Leo katika Ukristo tunaongozwa na neema. Neema ya Mungu iwaokoa wanadamu imefanya nini? Imefunuliwa, nayo yatukataza kukataa mabaya na kufuata mema. Hakuna sheria tena, mchungaji, hiyo. Taratibu. Tumeokolewa kwa neema, sio tuendelee kutenda dhambi, ila kupitia neema tupate nguvu ya kushinda nini? Kwa kupitia neema ya Yesu Kristo tupewe neema juu ya neema, inaitwa neema juu ya wale wanajua makanisa, kuna kanisa inaitwa neema juu ya neema. Neema juu ya neema, yaani kuna neema ya Yesu kufa msalabani, alafu kuna neema nyingine ya kushinda nini? Sasa nisikize kwa makini. Somo la jioni ya leo linaitwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sikiliza kwa makini. Kinachotokea leo wakati wa wana Israeli walikuwa wanataka kumtii Mungu ni kwamba hakukuwa na nguvu yote ya kuwasaidia kumtii Mungu, walikuwa wanatumia mwili. Mwanadamu ameumbwa na vitu vingapi? Vitatu. Ana roho, ana mwili na nini? Akili au nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Roho, mwili na nafsi. Tunaelewana? Kwa sheria inaongoza mwili, na mwili ni wa hapa chini, ni wa mauti, hauwezi kuongoza roho. Tuko pamoja? Kwa hiyo kinachotokea unapoamua kuokoka, Bwana Yesu nakupokea leo, nakubali kuacha dhambi zangu, ni kwamba Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uongozi kwa sheria ya mwili unaongozwa kwa sheria ya roho, sio sheria tena, bali ni nini? Imani. Tena taratibu, tena taratibu. Sasa mtu anakwambia, unajua kumpokea Roho Mtakatifu lazima useme koko koko kaka keke kaka kaka kuku kuku kaka kaka. No! Kisha kataza hicho kitu. Hiyo ni ishara tu. Siku unaamua kumpokea Yesu ni kwamba kuna nguvu ya Mungu ilikushawishi wewe. Hivi hivi kama kwa mtu ambaye ni mgumu kama ulivyo wewe au mimi, huwezi kukubali, utaokokaje? Unatakiwa kula raha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kikaingia, neema ya Mungu ikatushawishi, ikasema Yesu Kristo nakupa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana pale uliposema vile, Roho Mtakatifu aliingia ndani mwako. Kwa unapookoka unaanza kutembea na Roho Mtakatifu, anaikamata roho yako, anakusaidia. Ndio maana Bwana Yesu katika kitabu cha Yohana, naomba nisome 16 ule mstari wa 14, mstari wa 24 mpaka 27, naomba nisome Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 24 mpaka 27. Anasema Yohana Mtakatifu 14 24 mpaka 17. Sikiza kwa makini. Anasema mtu asiyenipenda wala ashiki maneno yangu, nalo neno mliolisikia sio langu, ila ni la Baba aliyenipeleka. Sikiza mstari wa 25. Naomba unisikilize kwa makini tafadhali, kwenye sehemu hiyo ni muhimu sana. Anasema hayo ndiyo niliwaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo msaidizi anasema huyo Roho Mtakatifu, anasema ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Sikiza kwa makini ya maneno. Anasema niwapayo mimi sio kama ulimwengu watoavyo, msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na uoga. Ngoja nikwambie kinachotokea unapokuwa umempokea Yesu Kristo. Nisikize kwa makini hapa, ni muhimu. Na nakupa sheria mpya, sio sheria lakini neema. Neema inatembeaje? Unapompokea Yesu unapokea nguvu ya nini? Roho Mtakatifu. Vinginevyo shetani angekuwa anakutafuna mchana kama kuku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapata ulinzi wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema kwamba wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa nani? Wa Mungu. Kwa unapompokea Yesu kwenye rejista mbinguni unaandikwa kama mtoto wa nani? Wa Mungu. Ndio maana kitabu cha Petro wa pili anasema kwamba nyinyi ni nani? Anasema nyinyi ni ukuhani mteule wa Mungu, taifa takatifu, wana wake aliye juu. Wewe ni mwana wa Mungu aliye juu. Kule mbinguni malaika wakikuangalia wanakutamani kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umempokea Yesu Na kwa namna umepokea Roho wa Mungu. Kwa Mungu anakutambua wewe kama mtoto wake moja kwa moja. Sasa nisikize kwa makini. Kitabu cha Warumi ile sura ya 5 mstari wa 25. Wagalatia samani, Wagalatia 5 mstari wa 25. Kuna neno nataka tuliweke sawa kuhusu tunachokisema jioni ya leo. Anasema hivi. Anasema na wale walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Sikiza kwa makini sasa. Unampokea Yesu kwa Roho. Kwa ngoja nikwambie, sheria ilikuwa inapokea kwenye nini? Mwili. Mwili ni hapa chini. Mwili kazi yake ni nini? Mauti. Mwili nini? Mdhaifu. Ndio maana Adamu alishindwa. Ndio maana hata wewe ukiamua kufuata sheria leo, hakuna utakachokiweza. Utakwama. Ila anasema sasa mimi nakuja na kitu kipya. Ukimpokea Yesu anaingia kwenye roho. Roho iko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Akishaibadilisha roho, mwili unaongozwa na roho. Kwa hiyo hauwezi kufanya dhambi, kwa sababu yule roho unayempokea ndani mwako anakuzuia. Sasa ukiwa mbishi, mimi sina neno. Nilikwambia siku moja, Roho Mtakatifu anakupa dalili ngapi? Tatu. Rangi ya kijani manake endelea. Rangi ya njano manake tulia, endelea kumwomba Mungu. Rangi ya nyekundu manake mwanangu usifanye hicho. Ninaeleweka? Sasa watu wengi wanaongozwa na vitu, wanashangaa Roho Mtakatifu anawazuia wasifanye mambo fulani, lakini wenyewe wabishi. Sasa ngoja nikwambie tabia ya Roho Mtakatifu. Ukishakuwa mbishi, anajitoa, anakuangalia, anakuangalia, anatamani muite tena. Uzuri wa Mungu ni Mungu ni Mungu mwema. Hata leo kama ulikuwa umeshamwacha ile nguvu imepotea. Kuna wakati ulipokuwa unaokoka ulikuwa unaona unahisi ukitaka kufanya dhambi unajisikia moyo unakataa, unasikia mikono inakataa, ukawa mtii na Mungu akakupa neema. Lakini leo unakuta ile hali imeondoka. Hata ndoto tena za kukuzuia ufanye mabaya hauoti tena, kwa sababu Roho Mtakatifu amekaa. Kwa hiyo umekaa kama pakacha. Unajua pakacha? Pakacha ni kitu ambacho ndani hakina kitu, na unakuwa na hatari nyingi ya shetani kukuvamia. Ndio maana hasira inarudi tena, chuki na wivu na nini na tabu moyoni, unashangaa unakuwa na mzigo likubwa, kwa sababu Roho Mtakatifu ametoka. Unabaki peke yako, unaanza kuvamiwa na shetani, unaanza kumlaumu Mungu, unajiona maisha yamekuwa magumu, unaona mambo ni mabaya. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu hayupo. Na dhambi, mwili unaanza kuchukua nafasi sasa. Mmoja akaandika, nikifanya uzinzi tena Mungu niue kwa ajali ya gari. Akaenda kufanya uzinzi, wala hakufa. Akafanya uzinzi tena, wala hakufa. Baadaye akawa mzinifu mpaka unamwogopa mjini, akafa na ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kwa namna hiyo sheria ikusaidii, kwa sababu umemwacha Roho Mtakatifu, umekosa mwongozo. Ni sawa na gari ambalo halina nini? Dereva. Roho Mtakatifu ndio dereva, anaweza kusaidia kata kona. Ngoja nikwambie, maisha ni safari. Maisha ni ili uende vizuri kwenye safari lazima ujue unaenda wapi. Unapoenda kupanda ndege au unapanda gari au unapanda pikipiki, unaweza kushangaa umekaa tu kwenye gari au basi umelala usingizi, kwa sababu unajua dereva anajua anakupeleka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, atakuonya, atakusaidia. Anajua Mungu anatakuonya. Yule ni Roho wa Mungu, na kwa sababu ni Roho wa Mungu anakaa na Mungu, na kwa sababu anakaa na Mungu anajua siri za Mungu, anakujua wewe kabla hujazaliwa. Kwa ana uwezo wa kukuongoza kwa namna tofauti. Utaenda mpaka unaweza fika hatua unataka kutoka nyumbani, anakuambia nenda kaombe. Sasa ukiwa mbishi, mimi siombi. Unaenda hatua 5, ajali hiyo. Unaenda hatua 10, unashangaa mambo yanaanza kubadilika. Ugonjwa unakuja, tumbo linakamata, mwanangu omba. Unaenda kwa jirani, nisaidie dawa kidogo, kaombe. Bwana Yesu asifiwe. Unakataa maongozi, unaamua kwenda kwa akili zako. Roho Mtakatifu atakuamsha usiku kwa sababu anajua kesho kuna misiba mibaya kwenye maisha yako. Kuna watu ndugu zako wanataka kupata ajali, kuna ndugu zako wanataka kufa, kuna ndugu zako wana matatizo. Kwamba hey, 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 saa 9 usiku hii.
Wake up, amka, nenda kamwombe Mungu. Ah! Saa ngapi sasa? Saa 9. Sauti inakuendelea kukwambia mwanangu, amka uombe. Ukiangalia blanketi, ukiangalia baridi ka Dodoma, nasema ngoja nivute kidogo, nikaa dakika 10 tu nitaamka. Mpendwa katika Bwana, imetoka hiyo. Utaamka asubuhi na kurupuka, majanga hayatakoma kwa kila siku unakuwa unasikia habari za majanga tu. Kila siku ni mikosi, kwa sababu umekataa kusikia maelekezo ya Roho. Kwa naomba nikwambie, sio kwamba ukishaokoka sheria ya neema ukatende dhambi, rasha, ila unapookoka unapokea nguvu ya kushinda mwili. Kwa ukiushinda mwili huwezi kutenda dhambi.